Mama kama msingi wa familia, unatakiwa cha kwanza kumtii Mungu, kumheshimu Mungu, lakini pia kusimama kama kiongozi wa familia. Bwana Yesu atusaidie sana. Haya ni mambo ambayo inatakiwa ujielewe na uelewe, na utaweza kutembelea neema ya Mungu na kubarikiwa na yeye. Nitaomba utanisomea kile kitabu cha Mithali ile sura ya 14 na mstari wake wa kwanza na wa pili. Tusome pale Mithali 14 mstari ule wa kwanza na wa pili.
Kitabu cha Mithali sura ya 14 mstari wa kwanza na wa pili, nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Mstari wa pili na wa mwisho.
Ndio.
Yeye aendaye kwa unyofu wake humcha Bwana, bali yeye mkaidi katika njia zake humdharau. Amina.
Unasikia? Rudia tena vizuri.
Nitarudia kusoma kitabu cha Mithali sura ya 14 mstari wa kwanza na wa pili kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ndio.
Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake mwenyewe.
Maandiko yanasema kila mwanamke aliyekuwa na hekima huijenga nyumba yake mwenyewe. Mwanamke anatakiwa awe na hekima ili aweze kuijenga nyumba yake mwenyewe. Mwanamke akiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu akawa hana hekima, hataweza kuiendesha nyumba yake. Mwanamke akiwa mcha Mungu vizuri, akiwa na hana hekima, hawezi kuiendesha nyumba yake.